Birthday ya Haji Manara na hatua ambayo amefikia sasa hivi.
Bana, birthday imekwenda vizuri na amepiga hatua kubwa, amezindua pia manukato marashi. Kusema kweli ni jambo zuri, na wakati mwingine tunatakiwa tuyatumie majina yetu haya kufanya vitu. Amenifurahisha pia mbali ya kuzindua manukato, lakini ameunda foundation maalum kwa ajili ya watu wenye matatizo ya albinism. Ili ni jambo zuri kweli kweli. Yani ili nimempa, yani mikono yote nimempa, sio tano tu, nimempa 10. Kwa hiyo nimefurahi. Haji ametufungulia njia, na sisi wengine tuyatumie majina yetu tuweze kufanya, na atafungua milango ya ajira kwa vijana, kwa sababu watu watauza perfume zake, watu wataajiriwa kwenye foundation yake. Kwa hiyo ni jambo zuri kusema kweli.
Unaonaje labda sasa Haji Manara ameonekana kwamba ni mtu ambaye anatoa mchango mkubwa kwa Simba kwa kuhamasisha watu kuingia uwanjani, lakini mwisho wa siku utakuta kama matokeo yakiwa tofauti, anakuja baadaye anasema sio mimi.
Ndio.
Hiyo kwako unaweza ukaizungumziaje?
Yani Haji Manara anachopaswa kufahamu, mashabiki wa mpira ndio hivyo, wako hivyo. Mashabiki wa mpira wanataka kuona timu inashinda tu. Yaani ikifungwa hiyo ni yenu. Mkishinda mko wote, ndio mashabiki wa mpira walivyo. Kwa hivyo wakati mwingine ni kukubali tu, unakubali tu, unabeba lawama. Sasa jamani, sawa, mashabiki unawatuliza, wala usiseme bwana mimi sihusiki wala nini. Hiyo ukubali, yani yeye akubali, kwa maana yeye ni kiongozi naye analeta hamasa na nini. Kwa hiyo lakini nilicho huzunika kidogo kwa mashabiki ni kumuona sasa eti tuambia bwana, kwa nini unazindua perfume yako huku tumefungwa? Sasa hii maisha binafsi, hii husiani. Hii haihusiani. Mpira uko pale uwanjani, ukishafungwa ndio mpira kufungwa, kushinda, kwenda sare. Kwa hiyo hili halihusiani na maisha mengine, lazima yaendelee, na ndio maana wao baada ya mpira wanaenda kwenye starehe zao, wanaenda kwenye mambo yao namna hiyo.
Bosi, tumeanguka kwenye michuano ya SportPesa Super Cup na amefanyia hapa hapa nyumbani.
Ndio.
Labda kwako unaizungumziaje?
Kusema kweli timu zetu zimetuangusha na tulifikiri kwamba this time timu ya Tanzania itaenda itacheza na Everton, na ilikuwa ni bonge la platform kwa timu zetu kwenda kucheza na timu ya ligi kuu ya England tena pale Goodison Park. Timu zetu haziko serious na hii michuano, sijui kwa sababu inakuja wakati kuna ligi au sijui kwa sababu kuna michuano mingine imekuwa haiipi uzito, lakini ingekuwa bonge la chance. Kwa hiyo tumepoteza, kusema kweli ni huzuni naweza nikasema kwa timu zetu.
Game inayofuata ya Simba ya kimataifa inaenda kucheza na Al Ahly kule Misri kama sikosei. Labda kwako unaionaje na wametoka kupoteza mchezo dhidi ya AS Vita kule Kongo?
Bana, ni mechi ngumu sana, ni mechi ngumu. Simba waende kwanza, watangulize watu waende mapema. Ni mechi ngumu Ahly, hasa wanapocheza nyumbani. Mimi najua, mimi nishakuwa Misri pale nishaona yani vurugu zao, na ni mechi ambayo wanacheza usiku, yani watawasumbua, watawashia tochi zile za kusumbua kipa golini. Yani ni mechi ambayo Simba waende kwa tahadhari sana, vinginevyo wakienda kwa uoga, wakienda kichwa kichwa, wanaweza wakapata msiba mkubwa. Lakini waende kwa tahadhari, waweke watu, mikakati iandaliwe, timu itangulie. Naamini kusema kweli wanaweza kwenda kupambana, wanaweza kwenda kupambana. Maswala matokeo ni jingine, lakini kupambana nafikiri watapambana uwanjani.
La mwisho sasa kwa Watanzania kwa mpira ambao wanauonyesha na wengine inawakilisha kimataifa, una lote la kwa Watanzania la mwisho.
La mwisho ni kiwango chetu bado cha mpira sio kizuri, sio kizuri kabisa. Tunahitaji kutengeneza mpira wetu kwenye level ya vijana. Kwa hiyo bado mpira wetu hautuvutii, hatuna aina moja ya mpira. Kila timu inacheza huu mpira huu, hatuna. Kwa hiyo tunataka tucheze aina fulani. Nasema Tanzania, mpira wao bwana ni wa pasi fupi fupi au long pass, lakini sisi tunacheza tu, tunaukimbiza mpira basi. Ndio ilivyo.